Kukuharibia wewe katika kazi zako, katika maisha yako, katika kila kitu chako. Ndio hapa tunauchukulia kupitia hili somo. Na pale mstari wa pili anasema akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Na alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaelewana taratibu. Sasa pale Herode alivyomuua Yohana, wale Wayahudi ikawapendeza kwa kile kifo cha Yohana. Yaani kuna watu huwa wanapenda tu namna unavyoteseka. Kuna mtu tu anakuwa anafurahia kwamba akimuona Helieth anateseka. Ndipo akasema tumkamate na nani? Petro. Walivyomkamata Petro akamweka kwa askari vikundi wanne wanne, kwamba hapo mmoja, hapo mmoja, hapa mmoja na hapa mmoja, na katikati akafungwa na minyororo. Panapo majira yale yale. Mungu wetu huwa hakawii, Mungu wetu huwa hachelewi, Mungu wetu anajibu kwa wakati. Alinyamaza Mungu pale walivyomuua Yakobo. Lakini nini lilikuja kutokea hapa katika huu mstari, hii kitabu cha Matendo ya Mitume, kwamba kanisa liliomba. Kwamba kanisa liliomba, kanisa likunyamaza. Kwa sababu wao lile kanisa walivyoona sasa Yohana naye ameuawa, wakasema tutaishije? Na Petro naye akachukuliwa, tutafanyeje? Wao kwa akili zao watu wa kanisa, mimi ninavyowaza, wale watu wa kanisa moja kwa moja walichoanza kuwaza wakasema tumuombee Petro, huenda tu labda wakati anapelekwa mahakamani huko yule asomewe mashtaka vibaya. Mimi ninavyojua ndivyo walivyowaza. Kwa sababu Mungu wetu anawaza miles. Mungu wetu anawaza zaidi. Hata wewe hapo katika maisha yako una namna unavyoipanga. Kuna namna wewe mwenyewe unavyojipanga kwamba unasema hapa Mungu akinisaidia, akanipa pesa, nitaenda kulipia watoto ada, akishanipa na hapo nitalipa na vikoba, nikishamaliza na hapo nitaenda kutoa hela zaka kanisani. Wewe mwenyewe namna unavyojipangia, lakini Mungu ndo mwenye majibu ya yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ndiye anayejibu kila jambo katika maisha yako. Wewe huwezi ukawa mwenyewe unavyojipangia ndivyo Mungu anavyofanya. Wale watu walivyokuwa wanaomba kanisani hawakujua kama Mungu anamtuma malaika moja kwa moja. Hakuna mtu aliowaza kwamba malaika ndo atayeshuka pale kwenda kumuokoa Petro. Wale watu labda waliwaza kwamba atakuja tu mchungaji, atakuja atawaokoa, atakuja nani, atakuja kuwaokoa. Hawakuwaza wala hawakufikiria kwamba atakayekuja kuokoa pale ni malaika. Hata wewe katika maisha yako binafsi ukikaa ukawaza, hujawaza kwamba kuna siku malaika ana uwezo wa kuja akakutokea wewe. Haujawaza hata mara moja kwamba Mungu ana uwezo wa kufanya zaidi hata wewe unavyofikiria. Mungu ana uwezo wa kukutendea wewe zaidi hata wewe mwenyewe unavyowaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukawa unawaza kwamba Mungu akutendee namna hii hapa, Mungu akufanyie namna hii hapa, lakini Mungu yeye anakuwazia yaliyo mema zaidi. Leo tumepata kibali cha kujua majira. Kama tumeshajua kibali cha kupata hayo majira, sasa leo iwe mwanzo na mwisho kwamba ikifika majira fulani mimi naanza kuumwa. Ikifika majira fulani jioni huwa naanza kupata homa za kuumwa. Ikifika majira fulani kila mwisho wa mwezi watoto wanaumwa. Sijui ikifanya nini nakosa hela. Leo iwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo majira sasa yafike mwisho. Kuna wakati unatakiwa wewe mwenyewe kwa kinywa chako utamke kwamba Mungu sasa inatosha. Umeona pale kanisa lilivyopaza sauti. Walivyoona Petro amechukuliwa, kanisa likapaza sauti kwamba sasa Petro naye amechukuliwa, itakuwaje? Walipaza sauti kwamba maana yake kwamba walikuwa wameshachoka. Wamechoka na yale mateso ya mfalme Herode. Na wewe Mkristo mwenzangu, siku ya leo uchoke na hayo mateso ambayo shetani anakuja kila siku anatupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo mateso ambayo unayapitia katika maisha yako kila siku, wewe mwenyewe unatakiwa utamke, ufungue kinywa chako, usiseme kwamba eti Ni sehemu ya maisha yangu, it's part of my life, kwamba nitafanya hivi. Mimi ikifikaga tu nyakati fulani huwa usiku saa 8 napata homa. Usiwe mtu wa namna hiyo, eti ikifika muda fulani mimi nakuwa nakosa pesa. Mi watoto wangu siku zote huwa wanakuwa wa mwisho. Yaani sisi kwetu hatuna mtu aliyosoma sana. Sijui unaanza kujiongelea wewe maneno ambayo unajua kabisa haya maneno ni mabaya. Leo iwe mwisho. Leo Mungu ametupa kibali kuyajua majira na nyakati ambazo shetani anatutesea, ambazo shetani anakuja kutuharibia sisi maisha. Iwe mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kusoma hichi kitabu. Nisome kuanzia huo mstari wa 5 ninavyoendelea.
Mitume sura ile ya 12 mstari ule wa 5 nitasoma katika jina la Yesu. Na unasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakalinda gereza. Wakailinda gereza. Mstari wa 7 unasema, mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle ndani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Mstari wa 9 unasema, akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hapo wewe mwenyewe ukiona neno linavyosema, Petro yeye mwenyewe hakuamini, alijua anaota. Petro yeye mwenyewe hakuamini, alijua anaota yale yanayoendelea. Ukisoma katika huo mstari wa 9, anakuambia yeye mwenyewe kwamba akajua ni maono anayoyaona, kwamba malaika anakuja kwa nyakati zile, anamwambia, anampiga, anamnyanyua, akinyanyuka minyororo inamwachia, anamwambia vaa viatu. Yaani sio kwamba ni hurry, sio kwamba yupo katika haraka, anamwambia fanya hivi, sijui fanya hivi, tuondoke. Wala kwamba unaamini kwamba majira ya Mungu ni majira sahihi, kwamba kuna nyakati wewe unafika to the extent kwamba hujui utafanyeje, hujui unatokaje, lakini Mungu hata kuharakishi. Wala Mungu yeye hajachelewa. Mungu wala hajawahi. Yeye anajibu kwa wakati. Majira yake always ni ya wakati. Kwamba wewe unapitia katika maisha yako, unapata ile pressure ya maisha, hujui utafanyeje, hujui utapitaje, hujui hili linawezekana vipi, ile pressure ya maisha anayokupa, lakini Mungu yeye bado ameseto. Anasubiri wakati wake ulio sahihi. Anasubiri nyakati yake iliyo sahihi. Wewe unachotakiwa kuwa kama kanisa, kuomba. Halikukoma, liliendelea kuomba. Lakini wewe, kwa sababu Wakristo wengi naamini humu hawapo, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi wanatamani sana kupewa miujiza. Kwamba niliongea ile neno kwamba ni kama vile anachotaka wakati huo huo kifanyike. Kwamba mimi nachotaka sasa hivi, Mungu unipe hela, ukimaliza kunipa hela nipate na nyumba, nikifanya hivi. Hapana, Mungu anajibu kwa wakati. Mungu anajibu kwa majira. Ni kuyajua yale majira ya Mungu yapo ya namna gani, Na wewe kama uliweza kuyatambua majira yako kwamba mimi ikifika wakati fulani huwa nakosa pesa, mimi ikifika wakati fulani huwa familia yangu wote wanaumwa, hayo majira uliweza kuyatambua, basi unatakiwa uyatambue pia majira ya Mungu yapo ya namna gani, ili ujue kwamba hata akili za Mungu hazichunguziki, ili ujue kwamba Mungu wetu huyu hapa tunayemwabudu leo usiku kwamba anajibu kwa wakati na majira yake yapo sahihi. Kwamba wewe unalopitia usilione kwamba eti ni gumu haliwezekani kwa Mungu. Wewe unayoyapitia ukaona kwamba sijui itawezekana vipi, usiifikirie akili ya Mungu, kwa kuwa akili ya Mungu haichunguziki kabisa. Yeye huwa anajibu kwa wakati ulio sahihi. Yeye huwa anajibu kwa yale majira ambayo yeye anaona kabisa hapa atapokujibu utakuwa right. Wewe hapo utapojibiwa utasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu huwa anajibu kwa namna. Namna ya kwanza, Mungu huwa anajibu direct. Ana uwezo wa kukujibu hapo hapo direct, kwamba umeomba miujiza na ukapata miujiza hapo hapo. Lakini Mungu pia ana njia ya kukufanya wewe uone kwamba hapa lotenda ni Mungu. Ana namna hiyo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu nikutolee mfano. Haya ni maisha halisi. Mimi hapa si nimeumwa? Mimi si Yesu ameniokoa? Lakini Mungu alikuwa na uwezo wa kuniokoa mimi direct pale pale kwamba Helieth, nyanyuka, umepona. Alikuwa nao huo uwezo, lakini alitaka nifike leo hapa. Alitaka Helieth awe wa namna hii hapa. Alitaka Helieth amtumikie kwa namna hii hapa. Sasa mi pale ningenyanyuliwa tu nikasema kweli Helieth nimepona. Haya sasa naondoka. Sijui mnanielewa kwamba haya nimeokolewa, naondoka. Ndiyo nimepona, lakini nini sasa hapo? Lakini Mungu aliandaa kwamba nimjue kwamba yeye yupo, nimjue kwamba Mungu yeye anatenda zaidi, nijue kwamba Mungu ana uwezo wa kuokoa zaidi, nijue kwamba nilipokuwepo yalikuwa madhara ya namna hii, nilipokuwepo palikuwa panatisha namna hii hapa, lakini alikuwa na uwezo wa kuniokoa, kwamba hata siku nikaja nikapitia jaribu la namna gani, nitakumbuka nilipotoka kwamba hapakuwa pepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo wewe Mkristo mwenzangu unatakiwa ujue majira, kwa sababu kila mmoja hapa ana uwezo, anayajua maisha yake ya ndani, anayajua maisha ambayo yeye mwenyewe anapitia kila siku. Tafadhali Mkristo mwenzangu, leo mwambie Mungu, nahitaji yale majira yako. Nimefungwa minyororo, nimewekwa gerezani, walinzi wanne wanne, sasa nahitaji kutoka. Sasa nahitaji kuwa huru. Nahitaji kutoka katika hiyo minyororo, nahitaji kutoka katika hao walinzi ambao wameniwekea. Nahitaji kutoka na kuwa huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwe huru, familia yangu isiteseke, familia yangu isiumie, mimi nisiendelee kuteseka, kwa sababu kila siku Mungu ninakuabudu. Kila siku Mungu wewe upo. Kila siku Mungu mimi nipo. Mungu huwa anajibu. Mungu huwa anajibu kwa wakati, kwa sababu anaijua mioyo yetu, anaijua tamaa ya nafsi zetu, kwamba yeye anachokujibu. Usione kwamba Mungu amenyamaza, usione kwamba mbona Mungu mimi hanijibu. Mungu anaangalia imani ya mtu namna ilivyo ndani yake. Ukahisi kwamba mbona mimi Mungu hanijibu, lakini kumbe wewe ndani yako unataka tu upate ule miujiza uondoke. Kumbe Mungu anahitaji kukutengeneza wewe zaidi. Tuendelee. Tungeendelea mstari ule wa 10 unasema, na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe, wakatoka nje, wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika Malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariam mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko. Na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akamwambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunaona Petro alivyoachiwa na yule malaika akaondoka. Anafika mlangoni, anagonga mlangoni pale watu wanapoomba, anagonga ngongongo. Watu walikuwa wako bize katika maombi, lakini kijakazi, yani kama shemasi, akasikia, ambaye anaitwa Roda, akaenda akaisikilizia ile sauti, akasema, sauti ya Petro. Hakufungua pale pale, akawafuata. Jamani, Petro tunayemwombea yuko nje. Watu wakaona wanaendelea kuomba. Anamfuata mwingine, Petro yuko nje. Watu wanaona sasa ikawa sasa ni kama usumbufu. Huyo Petro yuko nje, inawezekana vipi? Twende tukafungue. Wanaenda kufungua, kweli wanamkuta ni Petro. Ndivyo hata wewe utavyokuwa, miujiza yako utavyoupata. Unapata miujiza lakini unasema hii sio kweli. Unaanza kukataa. Unapata miujiza yako unaanza kwanza kukataa, uwezi ukaupokea tu pale pale direct. Mwanzo hapo unasema au sio kweli. Wewe mwenyewe unaanza kujiuliza kwamba hili jambo linawezekana. Unaona sio kweli. Ndivyo ilivyo. Petro naye alivyokuja, alivyoachiliwa na malaika, akaamini kwamba ni Bwana ndo alokuwa anafanya. Hakusema ni mtu mwingine, ila aliamini kwamba ni Bwana ndo alokuwa amemuokoa. Na wewe leo katika maisha yako ujue kwamba ni Kristo ndo anayekuokoa. Ndo Kristo alokufanya wewe paka upo hapa. Upo hapa kwa sababu haujawepo hapa kwamba eti kwa mapenzi yako. Mungu ana kusudi na wewe. Mungu ana kitu ndani yako. Mungu ana jambo ndani yako wewe mwenyewe hakutendee. Haujaja hapa kwa mapenzi, haujaja eti kwa sababu Harriet atakuwepo, haujaja hapa kwa sababu mchungaji Joseph atakuwepo, bali Mungu ana kusudi na wewe. Natamani uitambue lile kusudi lilokuwepo ndani, umwambie jioni ya leo kwamba Mungu, niambie ni kusudi gani lipo ndani, ni kusudi gani Mungu ambalo umenisababishia mimi niwepo hapa, na yahitaji yale majira ambayo Mungu wewe utasema nami ni leo, kwa sababu tumepata kibali cha kulijua neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Tukiurudia ule mstari wa 5 unasema, lakini kanisa lilikuwa likimwomba Mungu kwa bidii. Lakini kanisa lilikuwa likimwomba Mungu kwa bidii. Hii ni, ukisoma hiyo sentensi ni sentensi tata sana. Ili kanisa lilikuwa likimwomba Mungu kwa bidii. Halikuishia tu kumuomba Mungu, bali lilimuomba Mungu kwa bidii. Wewe usio unaomba alafu uombi kwa bidii ukategemea miujiza ikawa mikubwa zaidi. Unavoomba, kina unachokiingia katika maombi ndicho kina ambacho utakuja kupokea. Namna unavozama katika maombi ndivyo namna Mungu anavyokujia na utukufu wake. Usitegemee unaomba nasema Mungu nipatie nyumba, umemaliza, ukategemea ukafumba ukafumbua nyumba ukaikuta. Hapana, ile ni kuomba kwa bidii. Hata mimi nisingekuwa nimeomba kwa bidii, nisingekuwa ninakesha kanisani, nisingekuwa ninafunga, ninalala kanisani, hakika huenda hata nisingepona.
Ila ni ile bidii niliyokuwa nayo, kwamba ile kiu niliyokuwepo nayo ndani, kwamba Mungu mimi nahitaji kupona, Mungu nahitaji kukutumikia, na kweli si nipo hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Walioniona, wanaonijua waliniona namna nilivyokuwa, lakini Kristo amenitendea kwa ajili ya bidii niliyoionyesha ya kumtaka yeye zaidi. Hata wewe siku ya leo tamani ile bidii uliokuwepo nayo, tamani kuomba kwa bidii juu ya familia yako, tamani kuomba kwa bidii juu ya maisha yako, tamani kuomba kwa bidii kwa ajili ya watoto wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu alivyoweka viumbe tumboni mwako, hakusema kwamba watoto wako watakuwa vilaza, hakusema watoto wako watakuwa wa mwisho, hakusema watoto wako watakuwa wa mwisho, wa kufeli, wa katika kila jambo baya. Hakusema kwa namna hiyo hapo, lakini alikibarikia. Ni namna unavyotakiwa uombe kwa bidii, ni namna ambavyo wewe Mungu anataka wewe usali, anataka wewe uzao wako umuombe kwa bidii zaidi. Anatamani wewe ufungue kinywa chako uombe, kwa sababu wakati ndio huu, kwa sababu majira haya ndio nyakati sahihi ya wewe kupokea, kwa sababu wakati kama huu hapa wewe unatakiwa upokee lile jambo ambalo Mungu amekutaka ulipokee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaelewana Wakristo wenzangu? Kwa hiyo tuna uwezo wa kusimama na kuomba kwa bidii ambayo kanisa waliliomba mpaka malaika akashuka akaenda kumuokoa Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo wa kuomba kwa bidii na sisi tukafunguliwa ile minyororo tuliofungwa katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna uwezo wa kufunga na kuomba sasa hivi tukafungua zile minyororo tuliofungwa ya maisha yetu. Nimeuliza hilo swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunao huo uwezo tukasimama tukaomba kwa bidii, majira ya Mungu yafike, kwenda kufungua zile nira ambazo adui amezifunga, kwenda kuondoa wale malaika wa giza waliowekwa wanne wanne, walinzi wa kukulinda wewe na minyororo, usitembee, usiifikie ndoto yako, usifikie zile desire ambazo Mungu amekupangia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kanisa tuombe kwa ajili ya kuzifungua hizo nira. Tusimame kanisa. Tufunge macho, tunyoshe mikono yetu juu, ishara ya kusalenda mbele za Mungu.
Ruhusu Roho Mtakatifu ayashikilie maisha yako kuanzia sasa.
Damu.
Kuna wakati gereza linaweza likakufanya ukakosa uhuru wa kuomba kwa sababu ya walinzi wa gizani. Hawataki kukupa nafasi ya kuomba. Hawataki kukupa nafasi ya kutafuta muda wa maombi. Wakati huu ulipofunika macho, anza kuona ule utukufu wa Mungu maishani mwako, kana kwamba malaika ametumwa kwa ajili ya kukutoa kwenye minyororo, kwa ajili ya kukutoa kwenye gereza. Maombi ya leo, Bwana anataka kufungue mahali ambako umefungwa kwa siri. Biblia inasema kanisa lilipoomba kwa bidii, walipoonyesha juhudi ndani ya mioyo yao, Petro akiwa gerezani, kanisa likiomba kwa pamoja, wewe ukiomba kwa bidii, kuna watu wanafunguliwa katika magereza. Ndugu yako anafunguliwa katika magereza, uchumi unafunguliwa katika magereza, afya inafunguliwa katika magereza. Japo walinzi wanne wanne wamewekwa na kuzimu kwa ajili ya kulinda ili usipate kufunguliwa mahali ulipo. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, Wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Imba ni wewe
Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wa kuabudiwa ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
wa kupewa sifa, wa kupewa na uwezani, oh, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
na heshima, na uwezani, wa kupewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Paza sauti yako, mwambie Bwana ni wewe peke yako mwenye wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
na heshima, mwenye na uwezani, wa kupewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe,
Yupo Mungu mahali hapa, yeye anaweza kukutoa kwenye magereza. Nye nguvu na heshima, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe mwenye. Nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana ni wewe wa kupewa sifa, wa kupewa sifa.
wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe, mwenye nguvu na uweza, ni wewe.
Yupo Mungu mahali hapa, yupo Mungu mahali hapa, yupo Mungu mahali hapa. Nyosha mikono yako juu. Minyororo ambayo imekufunga kwa miaka mingi sana, pengine gereza lilikuwa lipo kwenye kipande cha uchumi, gereza lilikuwa lipo kwenye kipande cha afya. Wamekufunga kwenye afya, wamekufunga kwenye uchumi, wamekufunga mahali ambako ulitegemea. Yupo Bwana anafanya kazi, yupo Bwana anafanya kazi, yupo Bwana anafanya kazi. Yule aliyemtoa Petro gerezani kwa ajili ya kanisa kuingia kwenye maombi. Unapoingia kwenye maombi, ipo milango iliyofungwa na maadui inafunguka kwa jina la Yesu. Milango iliyofungwa na maadui inafunguka kwa damu ya Yesu. Kila roho iliyokamata ya giza, iliyoshika ya giza, iliyotawala ya giza, iliyokamata maisha yako, hiyo roho kuanzia sasa inaachia. Unapokwenda kuingia kwenye maombi haya awali, tazama sana gereza ambalo limekufunga, walinzi wa gizani ambao wamewekwa kama ulinzi kwako kukusimamia. Anza kuomba mahali ulipo. Sema, e Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye mafanikio, kwenye mafanikio, kila gereza lililowekwa,
Sema, e Bwana Yesu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye uchumi wangu, kwenye uchumi wangu, kila gereza la siri lililowekwa kwenye mafanikio, kwenye mafanikio, kila gereza lililowekwa, lililowekwa Kwenye afya yangu.
Kwenye afya yangu.
Sema, e Bwana Yesu, ninalikamata katika ulimwengu wa roho, ninalishika katika ulimwengu wa roho, nakusanya na wale walinzi wote wa kuzimu waliowekwa kwenye gereza, gereza la gizani, la gizani, lililokamata maisha yangu, lililokamata afya yangu, lililokamata watoto wangu, lililokamata uchumi wangu.
E Bwana Yesu, ninalikamata katika ulimwengu wa roho, ninalishika katika ulimwengu wa roho, nakusanya wale walinzi wote waliowekwa kwenye gereza, gereza la gizani, la gizani, lililokamata maisha yangu, lililokamata afya yangu, lililokamata watoto wangu, lililokamata uchumi wangu.
Sema leo, hilo gereza nalikusanya katika ulimwengu wa roho, nalikusanya katika ulimwengu wa roho.
Leo, hilo gereza nalikusanya katika ulimwengu wa roho, nalikusanya katika ulimwengu wa roho.
Sema e Bwana Yesu, ninawakusanya wale walinzi, wale walinzi wa kuzimu waliowekwa kwenye maisha yangu.
E Bwana Yesu, ninawakusanya wale walinzi, wale walinzi wa kuzimu waliowekwa kwenye maisha yangu.
Sema leo, nawapangua, nawapangua, nawapangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Leo, nawapangua, nawapangua, nawapangua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Waachie, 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 waachie gereza la kuzimu.
Waachie, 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 waachie gereza la kuzimu.
Achia, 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 popote, popote waliponifungia, waliponifungia, sema leo, leo ninafungua, ninafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka zote za kuzimu zilizofunga maisha yangu, sema leo, leo,
Achia, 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 popote, popote waliponifungia, waliponifungia, leo, leo, ninafungua, ninafungua kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, mamlaka zote za kuzimu zilizofunga maisha yangu, leo, leo,